Siku ya tatu na ya mwisho ya maonesho makubwa kabisa ya utalii hapa Afrika Mashariki, Karibu Kili Fair. Maonesho haya yamekuwa mazuri sana na yamekuwa yakivutia watu wengi kama unavyoona kila mtu hapa. What's your name, sir?
My name is Flavio from Zanzibar.
From Zanzibar. Haya, unaona watu kutoka Zanzibar, kutoka wapi? Flavio huyo naye ana enjoy kweli kweli maonesho haya. Maonesho haya leo siku ya mwisho yanamalizika kwa kishindo. Watu wameongezeka na kuna mambo mbalimbali ambayo wadau wamezidi kuyafurahia kutokana na maonesho ya Karibu Kili Fair. Mimi naitwa Sebastian Koloa na leo ndio tunamalizia kile kipindi chetu cha mwisho. Kwa hiyo naomba twende pamoja tuangalie hawa wadau wamefurahi kiasi gani na ni kitu gani tumekuandalia kwa siku ya leo.
Naitwa Yovino Mauki, founder wa Safari Automotive Upholstery. Tunatokea Dar es Salaam, tupo pia Arusha, Mwanza na Mbeya.
Mnajihusisha na nini?
Tunafanya interior designing ya magari. Nikisema interior designing namaanisha kwamba tunashona siti za magari, tunafanya pia roof zilizolegea, dashboard zilizo crack na kunata, na pia floor chakavu.
Maonesho haya ya utalii, kwa nini Safari Upholstery imekuja?
Tumeamua kuja kwenye maonyesho haya ya Safari Automotive Upholstery kwa sababu wanasema seeing is believing, unavyoona pia unaamini, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitusikia ukisikia tunashona seat cover unadhani ni seat cover tu za kawaida, lakini tunashona na kutengeneza na kudesign seat covers ambazo ni international standard, na utakapoziona ndio utakapoamini ni nini kinachofanyika. Na ndio maana tumeamua kuja kwenye maonyesho kama haya ambayo yana attract a lot of people ili wawe Tanzania waweze kuona kazi zinazofanywa na Watanzania. Yeah.
Okay, maonesho kama haya unafikiri yana manufaa gani kwa wafanyabiashara lakini pia wadau wengine wa utalii?
Yana manufaa sana kwa sababu hapa nimekuwa ni sehemu ambayo tumekutana na the right people, sio mtu mmoja mmoja, bali makampuni, na kila anayekuja kwenye maonyesho pia naye ana gari. Kwa hiyo unakuta na pia na kitu ambacho pia sisi tunaweza tukakinunua kutoka kwake. Kwa hiyo ni business to business, na imetusaidia sana sisi. Kwa mara ya kwanza tumekuja kwenye maonyesho ya Karibu Kili Fair, na kwa kweli yametusaidia, watu wameona na wamegusa na wameamini kwamba inafanywa hapa hapa Tanzania na Watanzania.
Kuna kitu gani cha mwisho utakuambia labda wateja wenu?
Tunaambia wateja wetu wote watukaribie na wasiogope bei. Bei yetu ni ya kawaida, ni kwa ajili ya Watanzania, na kama sasa hivi tuna almost 20% discount kwa ajili ya Watanzania, tunaita Wazalendo discount. Na pia tunawaambia wateja wetu wote kwamba tunafanya magari ya aina yote, hatubagui, kuanzia magari madogo mpaka magari yote, kwa sababu tupo kwa ajili ya Watanzania.
Naitwa Amadi Hassan. Yeah, natoka kampuni moja inaitwa Face of Africa Adventure.
Maonesho haya Karibu Kili Fair unayonaje?
Yeah, mi naona maonyesho ya Kili Fair mwaka huu yamekuwa mazuri kwa sababu yameleta watu wengi na pia hao watu wa mabanda pia wameongezeka.
Na kama ukiambiwa kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye maonesho ya mwaka huu?
Kitu cha kwanza kimenivutia, kuna wale baya wengi wamekuja wengi, alafu pia na namna pia walivyotengeneza haya mabanda.
Kitu kilichokuvutia. Na kama ungepewa ushauri, ukitaka kupewa nafasi ya kuwashauri wabadilishe nini unafikiri?
Kitu cha kwanza ambacho nimeona hakiko sawa, nafikiri wangetengeneza internet nzuri kwa sababu wageni wengi wamekuja hapa wanataka kuwasiliana na watu wao, lakini internet iko chini sana. Nafikiri labda kwa maonyesho yanayokuja labda warekebishe hiyo.
Asante sana.
Na kitu kingine labda cha kuongezea, waliotuletea baya wengi wale wanakuja kununua, wale ma travel agency wawaalike wengi, waje wengi hata kama 1000 hivi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Coleman Florian.
Coleman Florian, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Arusha, Njiro.
Unaionaje maonesho ya Karibu Kili Fair?
Maonyesho ni mazuri kwa sababu yanatukutanisha na wadau tofauti tofauti wa masuala ya utalii. Ni fursa ya kukuza uchumi na kuendeleza sekta nzima ya uwekezaji Tanzania.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye Karibu Kili Fair?
Sana sana ni wabunifu tofauti walioleta ubunifu tofauti tofauti katika masuala ya sanaa, ya utengenezaji wa nyumba na picha.
Kitu gani ungependa washauri wakiongeze?
Nikiwashauri angalau bei ziwe, matangazo yawe mengi yaendelee kutangazwa na pia bei ziwe zinalenga makundi yote, maanake kuna wengine wameshindwa kuhudhuria kutokana na bei imekuwa kubwa.
Asante sana.
Asante.
Mimi ni mkazi wa Moshi mjini, nafanya kazi Zara Tours. Naitwa Hussein Miraji kutoka Moshi Zara Tours.
Hussein, maonesho ya Kili Fair yamekuwa unafikiri yana mafanikio kiasi gani?
Kwa kweli safari hii itakuwa makubwa sana kwa sababu hata hivyo pia ukiangalia hii ground jinsi ilivyokuwa na watu wengi wamepata mwamko wa kutosha, na pia nafikiri pia mwaka ujao Mungu akituweka hai pia kutakuwa kuna mabadiliko zaidi ya haya, kwa sababu hizi ni kama changamoto ndio.
Kwa wadau ambao wanapanda mlima Zara Tours pia waga mnawapandisha sana, unafikiri watakuwa wamefaidika na maonyesho haya?
Kwa kweli watakuwa wamefaidika na vitu vingi, kwa sababu huwezi simama sehemu moja, lazima unaenda sehemu tofauti tofauti kujua biashara ya mtu unakwendaje, unajifunza vitu vingi kwa kweli.
Asante sana.
Ndio, asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Enos Kivuyo, naishi Arusha.
Maonesho ya Karibu Kili Fair wewe umeonaje?
Compare kwa mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu kumekuwa na watu wengi na pia exhibitors wamekuwa ni wengi zaidi. I see kids na I mean watoto na watu wengine wanaenjoy maonyesho ya kipindi hichi compared to last year.
Watu ambao hawajaja hapa kwenye maonesho unawaambia nini kiwafanye wasikose? Yaani nini kimekuvutia zaidi kwenye maonesho ya mwaka huu?
Kwenye mwisho mwaka huu kuna vingi vizuri. Ukiangalia masuala ya utamaduni, wanaonyesha vitu vingi kwenye masuala ya culture, moment. Culture stuffs wanauza vitu vingi vizuri, bei nzuri ambayo inaeleweka, na pia makampuni yako mengi, unaweza ukazunguka ukapata ajira, ukapata opportunity tofauti. So nashauri waje to the next year ili waenjoy na waone vitu vingi vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Omari na miaka 14 na Omari Hassan, miaka 14 na natokea Arusha kwa Mrombo.
Unaitwa Maria. Maonesho umeyaonaje?
Ni mazuri sana compared to mengine yale.
Na unafikiri ukiangalia uki narrow down, unafikiri ni kitu gani ambacho wewe kimekufurahisha zaidi maonesho ya msimu huu?
Yani kilichonifurahisha sana ni cultural, iko cultural sana, sio abroad yani. Iko Tanzanian like and we are all equal like together, all countries.
Watu umeona je wa vijana wenzako ama watoto ambao wamekuja na wenyewe huku, na unafikiri wao nao wamefurahia kitu gani zaidi?
Na wao pia wamefurahi cultural na freedom kwamba yani wanaonyeshwa kwamba sisi Tanzania pia tupo abroad many countries.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Anna Lema, natokea Dar es Salaam, ni mwandaaji wa maonyesho ya biashara yanayojulikana kwa jina la Adorable Wedding Trade Fair. Nimekuja Arusha kwa ajili ya hii trade fair kwa sababu najua ni maonyesho makubwa ya kimataifa.
Ndio. Na umeonaje maonesho haya?
Kwa kweli ni maonyesho makubwa, yani mtu ambaye yuko hapa na ameshindwa kufika nashindwa kumshangaa, kwa sababu kama watu wanatoka Ujerumani, wanatoka Kenya, Zambia, Rwanda, wapi huko kwa ajili ya maonyesho kama haya, alafu yuko hapa yeye hajawahi kuja kufika, namuonea huruma. Ni maonyesho makubwa, nimejifunza mambo mengi sana, yani nimejua fursa nyingi sana kwa kupitia haya maonyesho.
Unafikiri kitu gani ambacho kimoja tuseme ukiambiwa utafute ambacho kimekuvutia kuliko vyote?
Mimi kama mimi, kitu kikubwa kilichonivutia sana ni hawa DPO, kwa sababu swala la malipo especially sasa hivi ukiangalia utandawazi ulivyo, tuna watu wanataka kulipia mizigo, yuko Uingereza, yuko Uturuki, yuko hapa hapa Tanzania, lakini yuko sijui Arusha wapi. Swala la malipo imekuwa ni shida sana. Kwa hiyo nilivyosikiliza zile presentations za watu wa DPO, kwa kweli nimekuwa impressed sana.
Na kitu gani ukiambiwa uwashauri hawa waandaaji kwa ajili ya mwakani ungewashauri?
Kitu cha kwanza mimi nilichokiona ni swala la hawa Wamasai wanaopita pita na kuimbaimba sana. Mimi ukiniuliza mwakani ningeona nafikiri wakae sehemu moja. Kwa sababu wanapopita unakuta watu wako busy. Unajua hapa deals ni nyingi, yani kama hivyo unakuta watu wako busy, wanashauriana, wanaulizana. Sasa wanapopita wale Wamasai kupiga piga makelele ina draw attention sana. Hicho cha kwanza. Cha pili, nafikiri pale mlangoni pia kuna shida fulani kwenye mambo ya security. Unakuta mtu ana beji kwa mfano, mwingine amekuja nayo labda amelipia siku tatu, anaambiwa mara sijui iling'ooka na nini. Waangalie jinsi ambavyo ile beji mtu anaweza akaivua wakamgundua. Kwa sababu inatakiwa sio ukivaa siku ya kwanza ni siku zote tatu. Sasa unazunguka mitaani kote una beji unajulikana kabisa yule hiyo. Kwa hilo la kwanza nimeliona pale ni shida. Lingine nafikiri hapana, vingi naona viko sawa sana. Vyote viko sawa sana. Semina ziko vizuri mno.
Asante sana.
Yaani organization iko super. Kila kitu kiko super. Naona watu ni wengi wana enjoy environment nzuri, hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo kila kitu mimi sana sana niseme nimejifunza sana.
Asante sana.
Asante.
Hapa tuko na Dominic Shaw ambaye yeye ni mwandaaji. Dominic, leo ni siku ya mwisho, tayari maonyesho yamekwisha. Je, maonyesho haya yalikuwa na manufaa na yalifanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli onyesho hili limekuwa lizuri sana, na kama mnavyoona na nyie wenyewe kama watu wa ITV mmeona kwamba onyesho hili limekuwa linafana na zaidi ya matarajio yenu nyie wenyewe ambao mmeona. Limeleta watu wengi mno kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tumekuwa na watu zaidi ya nchi 50 ambao wamekuja kwenye uwanja leo na tangu jana juzi. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa ambayo sisi wenyewe waandaaji hatukuyatarajia.
Sasa umetuambia watu kutoka nchi zaidi ya 50, lakini unaweza kutuambia kwa ufupi mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo mmezipata, labda watu wangapi, idadi kamili labda iliyofika, au hata kwa ukaribu tu mnaweza mkafikiri ilifikia takriban idadi ya watu wangapi, lakini pia washiriki wamekuwepo wangapi, na kwa ujumla kiasi gani mnaona kama maonyesho haya yamekuwa tofauti na ya mwaka jana,
Kwa kweli tumekuwa na ushiriki mzuri, na ushiriki huu umeleta zaidi ya buyers. In terms of buyers tunasema ni wale watu ambao wanakuja kununua kutoka nje ya nchi, watu wasiopungua 800. Na tumekuwa na visitors kwa mtazamo wetu hapa ndani tumekuwa na visitors wasiopungua 6,000 kwa siku zote tatu. Kwa hiyo ni onyesho ambalo limekuwa na manufaa makubwa na watu nadhani wameenjoy na wamepata elimu zaidi kuhusu tunachokifanya.
na ukilinganisha na mwaka jana unafikiri kikubwa zaidi ambacho mmefanikiwa mwaka huu ni kipi?
Kwa mwaka jana tulifanya ile onyesho ni Moshi, lakini tofauti ya mwaka jana na mwaka huu, kwanza ukiangalia venue ni kubwa, washirika wamekuwa ni wengi zaidi ya mwaka jana. Ile onyesho lingekuwa ni pale Moshi, tusingeweza kumudu hao watu ambao wamekuja kushiriki katika onyesho hili. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa kibiashara kwa sababu tumekuwa na msongamano mkubwa wa watu hapa, na hao watu wote waliokuja wamekuwa wakifanya biashara ama mazungumzo ya kibiashara na wenzao.
Changamoto gani ambazo mmeziona mwaka huu ambazo Juni 5 mwakani mnafikiri mtazifanyia kazi na jambo maonyesho haya yatakuwa makubwa zaidi?
Kama ilivyo kwenye kitu kikubwa kama hichi, hatuwezi kosa changamoto. Na changamoto ambazo zipo ni kwa mfano, tumekuwa na budget sio kitu cha kutosha, kwa tunahitaji sponsors waje kwa wingi, nafasi zipo, tunafanya kazi mapema sana. Kwa hiyo tangu sasa hivi tutafungua watu ambao wanahitaji kutusupport ili onyesho hili katika mwaka kesho liwe onyesho ambalo linakuwa na nguvu zaidi ya mwaka huu na linafana zaidi.
Yeah. Changamoto nyingine yoyote ambayo imejitokeza?
Kwa changamoto nyingine kwa kweli tuseme tu kwamba tumekuwa na, hatuwezi ita changamoto, international ni wengi ambao wanataka kwenda kwenye farm trips, na kutokana na regulations zilizopo huwezi peleka watu wengi sana kwenda kuona vivutio, lakini tungepata uwepo labda wa serikali kwa wingi zaidi, tukaweza kuchukua watu zaidi kwenda porini kwenda kuangalia vivutio tulionavyo, nadhani ingetusaidia zaidi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tungeomba serikali itupe uwezo zaidi na itupe nguvu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta watu wengi Tanzania na tunawapeleka kwenda kuona vivutio vyetu ili waweze kuwa ambassador wa kuitangaza Tanzania popote walipo.
Jambo la mwisho, unawaahidi nini watu? Maonyesho yajayo yatafanyika lini, yatafanyika wapi, na mnajipangaje ili wao wazidi kuongezeka kwa wingi zaidi ya 6,000?
Kwa kweli onyesho lijalo ambalo ni 2020 tutalifanyia hapa hapa viwanja hivi vya TGT na itakuwa tarehe 5 hadi 7 2020 June. Kwa hiyo tungependa kuwaambia kwamba ile onyesho kama hili limekuwa hivi, la mwaka kesho litakuwa na sura tofauti kwa uzuri zaidi, na kutakuwa na watu wengi kutoka nje ya nchi, na kutakuwa na camps ama unaweza ukafanya booking ya safari hapa hapo uwanjani. Kwa hiyo jitahidini kuhakikisha kwamba mnatembelea onyesho hili katika miaka ijayo, kwa sababu litakuwa na manufaa mengi. Kuna seminars ambazo tunaziendesha mbalimbali kwa ajili ya mafunzo. Tuna vivutio tofauti huku ndani kama sceneries kwa ajili ya wanyama. Kama hujaiona simba, unaweza ukafika katika onyesho hilo ukaangalia simba ambaye yuko katika uwanja wa karibu Kilifair. Kwa hiyo tunatia rai kwa kila Mtanzania kuja kuona kazi ambayo tunaifanya. Tunaamini kazi nzuri na inapendwa na kila mtu, tangia serikali mpaka watu wa chini.
Mimi nikupongezeni sana kwa kuandaa kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwahandle watu, maana hakuna mtu aliyelalamika. Hongereni sana.
Asante sana. Na kwa kweli leo ni siku ya mwisho, kama mnavyoona watu wameanza kuanua vitu vyao na kila mtu ana furaha ya ajabu. Na katika furaha watu walionayo ina maana kwamba watu wamefanya biashara. Kwa hiyo kila mtu kwa kweli amejifunza na amepata alichokuwa anatarajia.
Asante sana na karibuni sana.
Hakika ni maonyesho ambayo yamefana sana kuungana kwa karibu na Kili Fair na kutengeneza kitu kimoja karibu Kili Fair kimekuwa na manufaa makubwa sana kwa wadau wote wa utalii, lakini na watu wengine ambao hawakuwa na mawazo sana ya kutamani utalii, lakini nafikiri umewaona kwa wingi sana. Sisi kama ITV Super Brand kazi yetu ni kukuletea maonyesho haya kutoka hapa kwenye viwanja vya TGT ambayo yamekwenda kwa siku tatu tangu tarehe 7 mpaka leo siku ya tarehe 9 Jumapili. Naamini umefurahia sana kipindi hiki, lakini mwisho wa maonesho haya utakuwa mwanzo wa maonesho mengine. Kwa hiyo siku nyingine watakapofanya maonesho na wameshatangaza kwamba mwakani kuanzia Juni 5 maonesho haya Julai 5 maonesho haya yataanza kama si Juni 5, na mambo yote yatakwenda vizuri sana. Mimi kwa niaba ya wote ambao wamehusika katika kukuandalia kipindi hiki cha Karibu Kili Fair, kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni, lakini pia Shaban Mwanga ambaye alikuwa kwenye upande wa sauti na timu nzima ya ITV ambao tuko huku. Naitwa Sebastian Kulo, anakuambia endelea kutizama Super Brand.